Mpigania haki wa watu weusi kule Afrika Kusini alisema hivi, the most DJ, kimalizo niambie. Mpigania haki wa watu weusi anaitwa Stephen Biko, aliuawa wakati wa utawala wa makaburu. Alisema hivi, the most important weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha kubwa na nzuri anayoweza kutumia mdhalimu kunyanyasa mtu mwingine au kumwonea au kumdhulumu ni akili ya yule anayedhulumiwa. Sasa CCM wanatumia akili zetu wenyewe kuendelea kutudhulumu. Uongo kweli? Hivi niwaulize watu wa Itigi, tuko satisfied na maisha tunayoishi baada ya miaka 63 ya uhuru? Hatuwezi kuwa satisfied. Na tatizo la nchi hii ni nini? Mwalimu Nyerere katika hotuba zake, hotuba moja maarufu ambayo wote tunaijua, alisema hivi, ili nchi iendelee inahitaji mambo mangapi? Mambo mangapi? Cha kwanza watu, sababu nchi ni watu. Cha pili ni ardhi. Cha tatu ni siasa safi. Cha nne ni uongozi bora. Kama una watu, kama una ardhi na bado huendelei, nini kinakosekana? Siasa safi na uongozi bora. Uongo kweli? Na tunapozungumza kuhusu watu, sisi tuko milioni 65 na tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Laki tisa na ngapi? 45. Ukichukua nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja nchi nne hizo zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewaambia ngapi? 945. Mkoa wenu wa Singida, si tuko Singida hapa, una kilomita za mraba 41,936. 41,930 ngapi? Nchi ya Rwanda, Rwanda si mnaijua? Rais wake nani? Paulo Kagame. Ina kilomita za mraba 26,366. Kwa hiyo mkoa wa Singida peke yake ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda mara karibia 1.5. Nchi ya Uholanzi, mnaijua Uholanzi? Holland ina kilomita za mraba 41,300. Kwa hiyo mnakaribiana karibiana, nyie mkoa wa Singida mnaizidi Uholanzi kwa kilomita za mraba kama 600. Kwa hiyo tuna nchi kubwa. Na Mwalimu alipokuwa anasema ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji ardhi, siasa safi na uongozi bora. Miongoni mwa vitu ardhi inavyobeba ni nini? Ardhi maana yake ni maji tulionayo. Ardhi maana yake ni misitu tulionayo. Ardhi maana yake ni dhahabu tulionayo. Ardhi maana yake ni milima tulionayo. Ardhi ni kila kitu. Ardhi ndio inabeba misitu, ardhi ndio inabeba maji, ardhi ndio inabeba dhahabu, ardhi ndio inabeba kila kitu. Sasa nimewaambia nchi yetu ina kilomita za mraba 945,000. Ni nchi ya 10 kwa ukubwa Afrika yenye nchi 54. Ni nchi pekee kwenye dunia hii yenye madini yanaitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote kwenye dunia isipokuwa hapa Tanzania. Ni nchi pekee kwenye dunia hii yenye mbuga ya wanyama kubwa kuliko zote: Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Katavi, Mikumi, Mkomazi, Selous. Ukichukua mbuga zetu za wanyama Ukiziunganisha kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda na Uganda combined. Sio kama mnanielewa Itigi. Ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi kwenye dunia hii. Ianzie kwetu Tarime kuna dhahabu. Sogea mbele kidogo Musoma vijijini dhahabu. Ukija ukipinda kwenda Bariadi dhahabu, Ngudu dhahabu, Geita dhahabu, Kahama dhahabu, Shinyanga dhahabu, mpaka hapa kwenu Singida kuna madini ya dhahabu hapa. Si ndio? Migodi iko hapa. Siko Kiwere hapa. Na mingine kwenye milima kule Mwanzo kule. Iguguno siko Singida. Kuna maeneo pale wanachimba dhahabu. Nchi ya tatu kwenye dunia kuwa na dhahabu nyingi ni Tanzania. Na bei ya dhahabu mzee wangu kwa gramu nikisema hutanielewa. Unaona wembe, ukichukua wembe ukiuvunje hivi, si wembe una sehemu mbili, ukavunja kale kamoja, kale ndio gramu moja. Bei ya dhahabu kwa gramu ni 310,000, bei ya leo. Ukivunja kama kale kawembe 310,000. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu. Kila siku iendayo kwa Mungu yanatoka matani na matani ya dhahabu kwenye nchi hii, yanakwenda kutajirisha watu wengine. Sisi ni maskini. Nchi yenye madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu yanatoka Tanzania. Unajua yanatoka? Hamjui. Kabanga, Kagera, Tanzania. Nchi yenye almasi, nchi yenye chuma, nchi yenye makaa ya mawe, nchi yenye ardhi ya kulima. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Tuna ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Tuna mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Kwa nini watu wetu ni maskini? Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Tatizo la nchi hii ni uongozi, uongozi wa hovyo, uongozi usiokuwa na mbinu, usiokuwa na maono, uongozi ambao umewageuza nyie kuwa maskini, unasababisha vijana wana kazi, mnaishi kwa kufanya betting, na wanawaambia maneno mazuri mazuri kwamba mpaji Mungu. Ni kweli mpaji Mungu, ndio maana alituweka kwenye dhahabu, hakutuweka jangwani. Mungu angetaka tuwe maskini angetuweka jangwani, akatuleta kwenye nchi nzuri ambayo ina kila kitu. Wanakuambia aliyeko juu mgoje chini. Mungu ndio hupanga riziki. Mwalimu Nyerere alitengeneza basic industries za kufanya nchi hii itake off kiuchumi, iwe na uchumi unaoweza kuajiri watu wetu, uchumi unaoweza kujitosheleza, unaoweza kuzalisha vitu tukatumia ndani ya nchi yetu. Na kiwandani ndio sehemu pekee anaajiriwa mtu mwenye elimu kubwa na asiyekuwa na elimu, anaajiriwa kwenye kiwanda. Kiwanda ndio kinaajiri kila aina ya mtu. Kiwandani atakuwepo injinia wa kiwanda, kiwandani atakuwepo mtu wa hesabu mwenye CPA, kiwandani atakuwa na mtu mchumi, lakini kiwandani atakuwepo na mama ntilie anayewauzia wafanyakazi wa kiwanda chakula pale. Kiwandani atakuwepo na mbeba mizigo anayepakia mizigo kwenye lori. Kiwandani atakuwepo na dereva wa lori. Kwa hiyo kiwanda kinaajiri kuanzia mwenye elimu ya juu mpaka asiyekuwa na elimu ya juu, ya chini kabisa. Mwalimu alijenga viwanda na nimeona wazee watu wazima kwenye nchi. Nasema uongo mzee wangu? Tulikuwa na kiwanda cha Philips cha redio pale Arusha, uongo kweli? Tulikuwa na kiwanda cha General Tyres, uongo kweli? Tulikuwa na viwanda vya ngozi, uongo kweli? Tulikuwa na viwanda vya nguo, Mwatex, Mutex, Da Textile, Sungura Textile, viwanda ndani ya nchi yetu. Tulikuwa na viwanda vya Kibo Matches, tulikuwa na viwanda vya sabuni Foma, magodoro Dodoma. Vyote vimegeuzwa magodauni ya Wachina, uongo kweli? Sasa kama leo tumekuwa nchi ambayo hatuna uwezo, miaka ya 70 baba yangu alikuwa na magari Tunanunua tairi za General Tyres za nchi yetu. Tairi kisha Tarime tunanunua kwenye kiwanda cha Arusha. Maana yake pesa inatoka Tarime inaingia Arusha, inaajiri kijana pale. Yule kijana akipata hela anajenga. Kijana wa Itigi ungetoka hapa ukaombe ajira Arusha kwenye kiwanda cha General Tyre, ukipata fedha kwenye kile kiwanda umelipwa mshahara, unakuja kujenga hapa kwenu, unamwajiri huyu kijana fundi. Huyu akipata hela ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Mama akipata hela anamwagiza bodaboda amletee mboga. Bodaboda ananunua mafuta kwenye kituo chako. Wewe unanunua kitanda pale. Yule wa kitanda ananunua koleo kwenye lile duka. Pesa inazunguka miongoni mwetu. Leo hatuna kiwanda hata cha tairi za bodaboda ambazo zimejaa kila kitongoji. Kwa hiyo tairi ya bodaboda ikiisha hapa Itigi, ikiisha Kyamakolele au Tarime kwenye kitongoji fulani, pesa inatoka Tarime inakwenda China kuagiza tairi ya bodaboda. Nchi gani? Utatengenezaje ajira? Viwanda vya viberiti, tulikuwa na kiwanda cha Kibo Matches Arusha, I mean Moshi, kinatengeneza viberiti. Leo viberiti tunaagiza kutoka Kenya. Wakenya wakituzuia viberiti, tunarudi zama za mawe za kupekecha miti hivi kwenye miti. Uongo kweli? Nenda kwenye maduka, viberiti vya kasuku vya Kenya, made in Kenya. Basi hata kiberiti basi tuseme ni toothpick za kutolea nyama kwenye meno, made in China. Na mnasema tuna viongozi. Unatengenezaje ajira za vijana wako kama kila unachokizalisha ndani ya nchi unakitumia kuagiza? Yaani ukipata pesa kesho yake zinatoka kwenda kuagiza kitu nje ya nchi. Utatengenezaje uchumi, shehe wangu? Utatengenezaje uchumi? Ngoja niwaambie watu wa Itigi, mnajua principle ya ziwa? Kwa nini ziwa linaweza kuwa na maji mengi lakini mto hauwezi kuwa na maji mengi? Kwa nini? Kwa sababu mto unatumika kama conduit. Mto unapitisha maji. Mvua ikinyesha inaweza ukafurika, lakini baada ya muda maji yatakuwa yameishia kwenye ziwa au kwenye bahari au kwenye dimbwi. Kwa nini? Kwa sababu maji yanatembea, ni conduit, yako safarini. Lakini ziwa linakuwa na maji mengi kwa sababu lina uwezo wa kupokea na likakaa na maji hayo muda mrefu. Ukitaka kujenga nchi yako, lazima uwe na uwezo wa kujigeuza kama ziwa, ukawa na uwezo wa kuzalisha zaidi, uuze zaidi kuliko unavyoagiza. Si kama mnanielewa hivi? Mnanielewa nyie watu wa hapo? Si Itigi tulikuwa Manyoni. Mnanielewa vizuri? Sasa niwaulize nyie, si mnalima maeneo hayo ya Singida? Nimewaambia Singida ina kilomita za mraba 41,900. Nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 41,000, hivyo hivyo kama nyie. Imeuza mwaka jana mboga mboga, matunda na maua, horticulture. Na hizi simu mlizo nazo msizitumie kupiga picha, someni ili mpate, kwa sababu nimewaambia the most important weapon in the hands of the oppressor is your mind. Ni akili yako ndio wanayotumia kukuumiza zaidi. Akili yako ikiwa na elimu utakuwa na uelewa. Sasa nchi ya Uholanzi imelima mboga mboga na matunda, imeuza nje ya nchi yao euro bilioni 100, trilioni 300, yani bajeti ya Tanzania kwa miaka 6, mboga mboga na matunda na maua. Sasa nyie watu wa Itigi na Singida, mikoa ya Singida na mkoa wa Dodoma, nyie mnajulikana kwa kulima alizeti, sunflower. Uongo kweli? Na nchi hii inahitaji mafuta na nchi nyingine zinahitaji mafuta. Vijana hawana ajira. Ukisikia ripoti ya CAG ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, mwaka jana serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, yasiyokuwa na nini? Yaani hiyo ametumia tafsida kuficha ukali wa maneno. Yaani kama kusema naenda msalani baada ya kusema unaenda wapi? Yaani tunaweza kusema serikali imefanya matumizi ya kijinga ya nini? Bilioni 571. Bilioni ngapi? Unaelewa bilioni maana yake nini mzee? Bilioni moja unaelewa? Ni milioni 1000. Yaani ukichukua vijana 1,000 ukawapanga, kila mmoja ukampa milioni milioni, ndio bilioni 1. Sasa wamefanya 500 na ngapi? 571, matumizi yasiyokuwa na tija. Wakati huo mwaka jana tumeagiza mafuta ya kura kutoka Malaysia, kutoka si nchi gani, ya bilioni 261 yameingia kwenye nchi yetu. Serikali yenye akili, trekta ni milioni 80. Sasa kama kwenye bilioni 1 kuna milioni 100 100 mpaka zifike 1000. Kwenye bilioni 1 wangenunua matrekta wakagawia vijana nyie, wakawapa na mbegu, wakawapa na mashamba, wakaonesha kiwanda cha kuzalishia mafuta, wakazuia mafuta kutoka nje. Alafu nyie mna trekta, mna bidhaa za kupalilia, alafu kuna kiwanda, mnaambiwa mkivuna sunflower yenu, kiwanda hicho hapo. Na kiwanda cha sunflower ni rahisi tu, kila mtu hata nyumbani unaweza mkazalisha mafuta mkauza ndani ya nchi. Mngekuwa mitaani mnafanya beti. Si kama mnaelewa hata hivi, mnaelewa ninachokisema? Ungekuwa bize na trekta yako unazalisha mafuta, soko lipo, ungejenga nyumba. Wamewafanya maskini, alafu hao maskini wanachukuliwa. Sasa hivi wanawasafirisha. Nilikuwa pale Manyoni, eti wametolewa, wamepewa shilingi 200, anakuja eti kasomee mkutano wa Heche. Yaani amekufanya maskini, alafu anakupa 200 kwa sababu ya ujinga wako, alafu anakuambia kamzomea anayekutetea wewe. Meroko sio bure. Nchi hii ujinga wake ni wa kiwango cha juu sana kwenye dunia hii. Tuna matatizo ya kiuongozi, na kwa sababu tuna matatizo ya kiuongozi, ili tubadilishe nchi lazima tuondoe hao watu wa hovyo wasiokuwa na uwezo. Umaskini wenu ni wa kutengeneza. Nyie mna migodi, wamekabidhiwa China, wanaoingia kwenye mashimo ni Wachina. Unakuta Mchina mmoja amekuja, wanaoingizwa kwenye mashimo kuchimba ni nyie weusi. Mkitoa dhahabu inakuwa ya Mchina, anaenda kuuza. Kwa nini wanasema nyie hamna mtaji? Kama serikali ina akili, serikali zote duniani, you empower your people, unawapa watu wako uwezo ili wafanye purchasing. Watu wako wakifanya purchasing, serikali inakuwa na uwezo wa kukusanya kodi zaidi. Watu wakiwa na umaskini hawawezi kufanya purchasing, serikali inakosa kodi. Serikali zenye akili, you empower. Ndio maana kwenye Great Depression au hata Marekani mwaka jana serikali ilipoingia kwenye depression, serikali ilitoa pesa inawapa watu, inawaambia kafanye manunuzi zaidi ili pesa iwe kwenye mzunguko zaidi. Mnaelewa vizuri? Mnanielewa? Sasa serikali yenye akili kwenye maeneo haya ingewapa nyie vijana kwamba mgodi huu hapa, hizi hela zinazochezewa si goli la mama, si kiduku cha mama, si kikohozi cha mama, ujinga mtupu. Mnaunda vikundi vya watu 200 200, unapewa shimo la kuchimba, mnapewa pesa mtaji, mnapewa kompresa, mnapewa crusher, mnapewa madawa. Mkiwa 200 mkichimba pale, mkipata dhahabu, mkiuza dhahabu nje, pesa inarudi ndani kwenye mifuko yenu. Wewe utajenga nyumba, utanunua mfuko kwa yule anayeuza simenti, yule akipata pesa atanunua kitanda kwako, wewe utanunua mboga kwa mama anayeuza mboga, pesa itazunguka. Leo akikabidhiwa Mchina, akichimba dhahabu, anaacha vimishahara tu vile vya watu, vibarua, pesa nyingine yote anaondoka nayo. Dhahabu akiuza anaenda kujenga kwa Uchina. Ni akili, ni matope? Hivi mnanielewa? Tunaongozwa na watu wasiokuwa na ujuzi, wasiokuwa na uwezo. Umaskini wetu ni umaskini wa kutengeneza. Tunahitaji kubadilisha nchi. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Vijana, vijana, kwenu vijana, kwenu vijana na watu maskini. Mabadiliko, changes is for youth and the proletariat. Mabadiliko ni kwa ajili ya vijana na watu maskini. Mo Dewji hahitaji mabadiliko, Azam hahitaji mabadiliko, Samia hahitaji mabadiliko.
Wewe unahitaji mabadiliko ili upate nyumba sehemu ya kulala. Wewe unahitaji mabadiliko ili uendeshe gari. Mo Dewji hahitaji hivyo vitu. Yuko kwenye comfort zone. Wewe unahitaji mabadiliko ili ukimleta mtoto duniani hapa aweze kupata matibabu. Inawezekanaje leo afisa elimu wa wilaya anapewa pesa na serikali, mshahara? Uongo kweli? Anapewa gari na serikali, uongo kweli? Anapewa nyumba na serikali, kodi yako, ili afanye nini? Asimamie ubora wa elimu. Alafu yeye mtoto wake asomi kwenye hiyo shule anayoisimamia. Wewe inakuambia nini? Wajinga ndio waliwao.